Yeah.
Yeah.
So vile ulisikia mwingine anatafutwa na si wewe na ulisikiaje?
Manze, hii story unibamba sana, lakini nasemanga tu na mambo yangu mingi sana inaendelea kwa life yangu.
Eh. Yeah.
So unajua kuna venye Wakenya wali create story na wakarun nayo. So unawachanga tu warun nayo. Unajua kuna venye unaacha tu wase warun na story because unajua wase juzi nakumbuka guard wangu alikuwa ananiuliza.
Mm. Mm. Mm.
Unajua guard wangu ni mtu wa kusikiza redio sana. Akaniambia, "Mdosi, nimeamuka hapa asubuhi nasikia wajamaa wanaongea about wewe sana bwana.
Yeah. Mm.
Nikashindwa, huu mdosi wangu unalalanga kweli?
Mm.
Venye watu wanaongea kukuhusu kila siku kila siku, unalalanga kweli?"
Mm.
Nikamwambia mimi nalala manze, nalalanga na dosi na mbaya sana.
Mm.
Yeah.
Nikasema kai imefikia gari mpaka ako worried manze, anaanza ku offer therapy sessions for me.
Yeah.
Yeah.
Yeah, but for me, wacha nikwambie kitu moja.
Mm.
I think I've been here for so long to know that people must talk about you.
Yeah.
I think if whether you do them, wataongea.
Mm.
If you don't do them, but wataongea.
Mm.
So the most important thing for you wewe ni kufocus kujua what is the truth and what do you want to, because the worst thing tena sometimes, hata kama unajua the truth about it, you don't need to talk about it, because sometimes your truth again inaweza feed tena the monster, and the monster will still come back to eat you.
Yeah. Yeah. Mm.
So there are sometimes unaachana tu na it doesn't mean that hata kama uko na truth yako inakuchomaaje,
Mm. Yeah.
Mm.
unafeel lazima uitoe.
Mm.
Sometimes kuna just don't feed the monster.
Mm. Mm.
Kuna ile story inasemanga a boy who cried a wolf.
Wolf. Yeah.
A boy who cried wolf alikuwa na kila siku anaambia villagers bana, "Hey bana,
Mm.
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 wolf imekuja imeshika sheep yangu."
Mm.
But sometimes there are things you just don't do.
Mm.
Yeah.
So in such situations musema tu the best thing to do ni kunyamaza, kuride na hiyo venye inaendelea, watu wanasema venye wanasema, we ride nayo, we fanya job zako, but at the end of the day you know what is your truth and what really matters.
Mm. Mm.
And the truth sometimes si lazima ukuje uiseme.
Yeah, tunajua.
So watu wasemanga, "Ah, kama ndio ukweli, hiyo ndio ukweli yako, si useme."
Mm.
I'm just like, there are some truths si lazima useme, because pia you can say the truth na bado it take a different twist that eventually you'll fail to control the monster.
Mm. Mm. Mm.
It will become stronger than you and just eat you.
Okay. Mm. Oh, okay.
Yeah.
So aja, lakini sa swali lazima tuulize.
Mimi nishakwambia sasa, najua swali nakuleta.
Kushai zi kushaikuwa na kitu hapa katikati ama ni watu tu walikame up na story?
Ah, ndio mi nasemaje sasa, unajua kuna musema kuna vitu zingine
Mshai at least. Mm.
do you even need to discuss about it? Because unajua tena ukidiscuss more about, na hiyo ndio kitu musema sometimes, if it's no matter, last time niliambia there are things I can't talk about my ex because she's not here.
Yeah. Yeah. Yeah.
You understand? Because I can naweza sema statement, itabidi lazima akuwe hapa tena adefend your statement ama akubali ama akatae.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
So instead of kupeleka tu hiyo direction ikue mi nimesema hivi, mtu aitwist aseme, "Ah, alisema hivi," then wacha tusikie yeye atasemaje.
Mm. Mm. Okay.
So
So when ni family friend ama lazima tujue hizi story ndio tukam it's like 'cause nyuaga close, eh?
bro, eh?
Or at least from the outside nyukaga close. So mlikamkujua naje? Ilikuwa ni ile alikujua through your philanthropy?
Yeah. Ni job tu ya philanthropy na me being a gospel musician and all that, and that's it.
Mkakam Mkaka mkajuana. But sasa unajua kuna siku tumeamka tunaona Daddy Owen introduces Charlene to his mother.
Yeah.
Tuko like,
Hey.
lazima tujue.
So nimekwambia wase lazima wapige twist kwa kila kitu.
Mm.
Mm.
Na twist, unajua mtu anaweza sema anything that they want to say.
Okay. Mm.
Whether mi kuna zingine musoma, wengine wanakuanga right, wengine wako wrong.
Mm.
But sometimes they just like inakuasha, unajua kuna kitu inakuashanga mpaka una feel
Mm.
Mm.
wacha niseme ukweli yangu, but wisdom calls for inakwambia tu, your wisdom inakwambia, vitu zingine si important, because even your truth, it will still be declared a lie,
Mm. Yeah, ulenge tu. Mm. Yeah, yes.
Mm.
or even something that you're lying, someone can still declare it as truth.
Mm. Mm.
Hata sahii hata tu kwangu na feel tu hii story, if you ask me, let it just die a natural death.
Mm. Okay.
Yeah, imefika point now isha serve time yake, let it die a natural death.
Mm.
Yeah.
Okay, but sa the last thing naenda kuuliza concern story ni ushaendaga dinner State House ile ukamit president? 'Cause not on a lover level, just on like unachiki mnawak na daughter iko out there doing her dad's work.
Mm.
Unado philanthropy, unado like one of the best things unazafanyia humans, which is unajua you give them like the gift of walking. So amjajipata kwa kidina hivi?
Bro, mimi State House hata niliingia hata before the current regime, unaelewa?
Yeah.
So hizo ni places Thank God ashanifungulia njia kuingia such places. So just to answer your question, huko nishaingia.
Eh, azi nauliza saizi kudiscuss philanthropy.
Current regime.
Yeah.
Yeah?
Kudiscuss philanthropy.
Yes.
Hatuja discuss philanthropy.
Sasa unaelewa kwa nini watu wanafikiria si ni mapenzi.
Sasikia. No, unajua, like I said, and then tena ndio kitu ingine musema.
Yeah.
You see, there are people who unapata celebrities, kuna vitu zenye si joke nazo sana, but kuna zingine unaonanga huu mtu ako na heshima zake, au need kuminvolve in.
Yes. Acha.
Unajua sisi tuko we are good in the circus. Unajua mtu akupeleka kama wewe ni simba wa circus, ukiona mtu huwezi mkula because wewe ni simba wa circus, umezoea kuona binadamu every day.
Yeah. Yeah.
But kama wewe si simba wa circus,
Going on like chukua.
so the best thing musema, you should not involve everyone in your circus. Because sisi kama watu kwa media and all that, tunajipata it's our circus. We can play around it today, tunasema hii, tujoke around it tomorrow, but kuna mtu mwingine, not everything they can take it as light as the way we mwenyewe unaweza ichukua light, because wewe umezoea, mi nimezoea, mi have been here for 20 years.
Yeah. Yeah. Yeah.
Whatever people say, wanasemanga, "Oh, huyu jamaa hata haoni, hana macho, sijui nini." Unajua zote nimezisikia. So for me I can take it, but someone else, you never know if they can take the same punch na yenye wewe unaweza chukua.
Yeah, I know, I know. Yeah.
Yeah.
Okay. But still lazima jo to Malaika Disability Foundation jo vitu unafanya buda. Like kuna zile muonaga before and after. Lazima jo tukwambie jo asante. Like on behalf of those people, I don't even know them, but for you, and kwa nini ulichagua this specific disability ya walking? Because I feel like it's such a, you understand?
Yeah.
Yeah.
Interesting thing about we as Africans ama Kenyans, eh? Wacha ndaenda kwa Bible kidogo. Unajua kuna wakati Christ alikuwa ana perform miracles, alafu ikafika mahali sana za kupigia watu speech, wasako, "Hapana bana, tunakuwa na miracle, wewe piga miracle, sisi tumezoea miracle, wewe kuja utupigie ma miracle hapa."
Yeah. Yeah.
So going back to my point is, there are some things you can do to someone. We live in a generation whereby it's like seeing is believing. You understand? Seeing is believing. Yani msee ana believe, lazima uniambie huyu msee ametoka hapa ndio huyu hapa. If you don't show us how it may happen, guys tend not to believe whatever you're trying to say. So physical disability iko na hiyo aspect ya this guy was not walking, now he or she is walking. So iko na hiyo, ni kama a great testament to it, na pia iko na hiyo visibility to a level whereby it's easy to convince someone, let's support this person because ako hivi, and then I'll come back after 6 months nionyeshe hivi ndo yuko.
Yeah. Yeah. Yeah.
You understand? And apart from that, it's a transformation that hata wewe mwenyewe ukaa mahali unajuanga huyu msee alikuwa atembei, sahii anatembea. The satisfaction that you get is on a different level. And then the main reason why now this is the main reason why I picked it, is because there was like a thematic analysis that was done on physical disability in the country, that more than 85% of the physical disability in Kenya is correctable.
Yeah.
But so many people didn't know about that. So you see, if something is correctable, inamaanisha it's so easy for you to make sure that that transformation is seen by so many people.
Yeah. Yeah.
And the issue was not ati money per se, because kitambo nilikuwa nafikiria ni chapa ndio inafanya hazifanyiki. We discovered that number one thing is awareness. The number one issue is awareness. So most parents ama most villagers ama most people from who have ama wanaonanga watu kama hawa hawajuangi that this is a correctable form of disability. And then so toke hapo ndo ingi sasa story ya chapa. But the first issue is awareness. So nikaona with my platform I can create awareness. So many parents hata wananitumianga picha, naambia, "Ah, hii ni correctable." Wanasema, "Ah, serious? Mimi niliona mtu amezaliwa hivyo nikajua haisaidika." So most of them hata wakwambianga ati shida ni pesa. Wengi wanakwambianga tu, "Hey, mi niliona hivyo nikaona maybe," alafu nikiuliza watu wanasema nimerogwa, you know those stories, eh?
Yeah. Yeah.
And then wengi wanasemanga, "Ah, mi naona nimezaa mtoto kilema nikajua tu huyu atakuwa hivi maisha yake yote." So the first nini mi utackle ulikuwa ni awareness. So I was like, I have a platform, I can use it just to spread the awareness.
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
'Cause hata nini nilicheki poster umetumia kwa Malaika Disability Walk. I was looking at the before and after and I'm wondering, like, come to ameslant hivo. How do they end up straight? Like nini waga imeslant? Like Like na huu boy umetumia kwa poster, what was the problem?
So kuna so many conditions that watu wakiona, number one, from my experience with the parents, wanakwambianga, mtu akizaliwa kuna so many milestones, yeah? So there are milestones that watoi wengine uchelewa kufika, alafu mama instead of kwenda hosi, the first thing anaulizanga tu wenzake anaambia, "Ah, huyu ni kijana hajatembea, kijana anachelewanga, atatembea tu lakini itafika wakati wake, ngojea tu." So the mama anangojea, anangojea, anashindwa, huyu mtoi, nothing changes. But you see, during that time is when so many things are developing and inakwanga very hard now kuicorrect. So during that time the bones are really developing. So if kuna any form of deformity, sa hiyo inazidi kijideform. So there are so many conditions that are bone related, things like clubfoot. You know there's extreme clubfoot. Things like there's another condition called windswept. These are conditions that zina ni bone venye ina deform, inachukua form yake, na the more inachukua hiyo form itabaki hivyo. So mtu akishafika age fulani ha need casting. Unajua akiwa myoung ni tu casting. You just do casting na hiyo bone ina form according venye umeicast. But the more they grow and become older, now ata need surgery. So huyu kijana noma yake ilikuwa the way your joints, for example your knee imejengwa inafaa hii side ikuwe mbele, yake ilikuwa inakuwa nyuma.
Oh.
Umenielewa? So yake ni hii side ya mbele inajikunja, si side ya nyuma. Unajua wewe side yako nyuma ndo inajikunja. Sasa yake ni side ya mbele. Sasa hii side iko huku na hii side iko huku. So you have to do surgery to make sure that you turn all these things ziko on the right side. But hii side iko tu sawa. So akitembea, alikuwa anatembea, lazima atembee na hiyo stick. Unaona hapo ka stick. Ndio asianguke mbele. Umenielewa? Unajua kama wewe una moving nyuma. Sasa yeye ana move mbele. Akisinani kidogo anaanguka mbele. You get? So a surgery was done on him. And right now kijana manzee hata ball anacheza.
Yeah.
Yeah, anacheza ball kabisa.
Na iko how old?
Sahii ni msomso, sahii ako shida watu wa disability huwezi pima na shule because most of the time they delay, They start late, eh?
Start late, yeah.
But najua ako ashafika around 17 18 right now. Yeah. But utapata bado ako shule, but alichelewa. Yeah. Because you see, for example, even surgery alone, one leg inachukua hata 6 months ndio ipone. Ndio tena kuja mfanye surgery another leg. So unapata huwezi fanya zote mbili.
Oh, so kama hii ni mguu moja moja yenyewe, 'cause he has to be able to walk.
Yeah, huwezi fanya zote mbili. So you have to do one, wait ipone, then you do the other one. So the biggest challenge tena tuna face ni recurrence. Na recurrence is not because of the procedure, but because of the guardians who are at home. They don't follow the instructions. So that's the biggest challenge. So inabidi sasa, that's when unakumbuka nikisema I had to build that ward. That ward inasaidia even if Wakuje hapo.
Wakae hapo.
Kwa kitambo ilikuwanga umefanywa surgery, one week unareleasiwa, unaenda home.
Enda home.
But sasa tukakuja kudiscover kulikuwa na so many recurrence. So when we did the research, we discovered that the issue is not even the procedure.
Surgery.
The issue mostly inakuanga ni after. Yeah, venye walikuwa taken care of after. Unapata mother kushughulika kumake sure hiyo casting iko ama mtoi, 'cause unajua mtoi ni mtoi, anataka kucheza, anataka kucheza. Yeah. Another thing nimenotice yenye imeshinda ikinisumbua sana, I think since last year September, I've been getting so many requests of kids who mguu zao zimekuwa amputated. And out of all those cases, around 90% ni through cancer. So I don't understand why. I don't understand mbona kumekuwa na hiyo like the surge ya cancer, na kwanza ya miguu, bones and all that in Kenya. And mostly they are kids. Yeah. So hizo cases last year September hapo nimeweza get so many cases. Like right now, if I go back to my records, utapata niko na more than 20 kids wanataka prosthetic limbs. Na hao wenye wamenitafuta. So you can imagine wenye wamenitafuta ni wangapi. Mi husema example mujipea hivyo, nasema if our 20 wamenitafuta, you can imagine the whole country kuna wangapi.
Yeah, ni wengi sana.
Yeah, na wengi wanataka tu prosthetic limb. But you know how the prosthesis yenye kuwa very expensive. Yeah, kupata ya hizo, kwa sababu kuna different types of prosthesis. Kuna zingine za kusaidia tu kuwa stable, kuna zingine za kusaidia kuwalk, na pia hiyo kuwalk unajua ni process. So hiyo ndio kazi tunajaribu kufanya, kusaidia tu watoi. And I believe kuna mtoi wa kwanza nilifanyanga nikaona change ya life yake. Alikuwa kwa wheelchair, akatoka, sahii anaishi Full life kama mwingine.
Yeah, okay,
Ikanipatia encouragement, nikajiambia, unajua hii ni generation umechange. Hii ni generation mzima, yani unajua huyu mtoi atagrow, atakuonyesha picha zake akiwa mtoi, atakuwa naamini, because wengine, kuna wengine mpaka mi hujua mpaka nasema hata u forget walikuwa na condition because walipona. Unajua mtoi anapona na anasonga na anaenda. So unless now aonyeshwe picha aambiwe, "Hey, ulizaliwa with this condition and this how you are." But that's what we do in our foundation.
Okay.
Yeah.